Ninayetaka kumpigia simu sasa hivi ni kijana mmoja ambaye wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimuita Paul Nunda. Walimuita Paul Nunda. Paul Nunda ni wa Calif Records. Tiwo bwana, kwa vizuri sana by the way. Alikuwapo yeye, alikuwepo Herbert na Kitare ukipenda Nonini, kina Pilipili wale. E bwana, those are great times. This guy has a track ambayo ni TBT na mtoto wa kike ambaye anaitwa Sanaipei Tande. Nakuaga mi kwa heri, nakuaga mi kwa heri. Yaani kama kuna wasanii ambao ilikuwa nawapenda, hey! Ni huyu kijana. Sasa hivi namuona watu wa memes wanamtumia vibaya sana, wanasema kwamba ati oh, kunde pojo mbaazi. Siwezi sema hiyo kitu hewani, lakini watu wa memes mnajua mnamtumiaga vipi Jua Cali. Nampigia simu leo hii katika hii si ya kusahau ni none other than Jua Cali. Cha tuone kama tutampata kwenye line. Inakuwaje Jua Cali?
Ni aje, ni aje ndugu?
Uko freshi?
Niko fresh ndugu yangu.
Kanairo ama nje ya nchi?
Leo ni birthday yangu ndugu yangu.
By the happy birthday by the way bro.
Thank you, thank you, thank you.
Miaka mingapi kaka?
Niko area, niko area.
Uko area. Miaka mingapi?
45.
45. Damn.
Yes.
Wajua life begins at 40, kwa hivyo una miaka 5 tu mwanangu.
Ah, mi niko ndani. Mi niko ndani.
Bwana mwanzo, shukrani sana kuchukua simu yetu hapa Radio 47.
Niko ndani. Ah, anytime, anytime ndugu yangu.
Happy birthday and enjoy your day. I hope bwana Mazadi amekuja kuja.
Yes. Bado zinaendelea kuja.
Au sio? Now, hiki kitengo kaka kinaitwa hii si ya kusahau.
Yes. Yes.
We call someone alafu anatuelezea incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambao mpaka leo anaikumbuka. Moja tu.
Yeah. Ah.
Najua ni changamoto sana, ziko nyingi.
Oh, kuna siku ziko mingi, ziko nyingi.
Ziko nyingi lakini ile moja tu top of mind.
Kuna siku nilikuwa na safiri, nilikuwa na tour Europe.
Naam.
So kwa ile harakati ya ku change flights kwa sababu ile kuharakisha nini,
Naam. Naam.
nikasahau, nadhani nilisahau laptop yangu, nilisahau bag kwa sababu nilikuwa na mabag mingi, so nilisahau bag yangu mahali huko chini.
Yes.
So mi nilikuwa nimepanda juu, so nikiwa juu huko ndo nikarealize sina laptop.
We.
Sasa nikaambia jamaa moja, unajua usually kwa hizo announcements wao hufanya kwa airport most of the time husema usiache your bag unattended.
Unattended. Yes.
Yes, don't you, eh. So now sasa mimi nikapata tu stranger moja, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, nikamwambia niangalie hii bag kidogo, kwa sababu sasa nilikuwa na bag kubwa. Nikamwambia niangalie hii bag kidogo, nimesahau kitu huku chini. Ah, jamaa alikataa. We ni nani wewe?
Unaweza mwachia bomu hapo, unaweza mwachia drugs.
Naweza mwachia bomb. Naweza mwachia bomb. So mimi yani nikapiga hesabu nikasema laptop yangu ni muhimu hata kushinda hizi manguo. So nikaacha hiyo bag tu hapo.
Ukaacha. Ukaenda ukachukua laptop.
Nikaenda sasa nashuka downstairs. So ile nikishuka nikiangalia chini naona polisi wawili
Wamesimama hapo.
wamesimama hapo na wameshikilia bag yangu.
We. We.
So ile niko na tu uso zao, ni kama uso zao zinasema ndio huyu mwenyewe. Ndio huyu vile anakuja hivi.
Itakuwa ni mwenyewe huyu.
Huyu ni mwenye hii bag huyu. Sasa ndo nikashuka nikawaambia this is my laptop bag na iko there's a laptop hapo ndani.
Nimeisahau.
So ndo akaniuliza ni type gani ya laptop, nikamwambia ni hizo siku zilikuwa zile MacBook za white na hizo za kitambo.
Ukawaelezea. Nazijua zile.
So ndo nikaambia it's a MacBook and it's white in color.
We.
Sasa ndo akajoke akaniambia, "We just saw you rushing downstairs, we just knew this is your laptop."
This is your laptop. We.
Ndo akanipatia.
Airport gani hiyo?
Nilikuwa wapi? I think nilikuwa Frankfurt.
We.
Airport ya Frankfurt, eh.
Ulivyorudi ukapata bagi yako iko pale pale ya nguo.
Ah, pale pale unattended.
Yaani hapo ingekuwa uko Kenya mwanangu, ungerudi kwa laptop haipo, kurudi kwa bagi haipo.
Hata sijafikiria hivyo. Eh, JKIA mwanangu.
JKIA bro. Mwanzo kitambo itoe kwa polisi. Ah, lazima utobokwe mwanzo. Kitambo wakupe tu.
Lazima utoboke. Yaani hebu imagine.
Eh, noma sana ni.
Wale karao yani wako kazi, wale hata wana shughuli na pesa nini.
Yeah. Wanaangalia safety ya wananchi yani.
Safety, yes. Mm.
Da, thank you so much bro. Mafans wako unawaambia nini mazee?
Yeah, mafans naomba tu mi nashukuru yani wamekuwa na mimi hii time yote mpaka wa leo.
Au sio? Naam. Naam.
Unaona, so niko tu humble sana.
Naam.
Mziki mpya zinakuja. So tutarajie namaliza albamu yangu ya 6.
You're not leaving the stage anytime soon bro.
Hapa hii unajua hii haina retirement.
Retirement.
Being creative, Being creative yani the brain yako hawezi stop.
Unapiga mpaka mwisho. True story bro.
Hawezi stop atuseme sasa mimi sitaki kufikiria mziki. Utajikuta tu kila saa ideas zinakuja.
Zinakuja tu. Thank you so much bro for talking to us about Radio 47.
Sa karibu, shukran sana.
Pigo tena za karibu.
Safi safi, shukran.
Anaitwa Jua Cali mtu wangu katika hii si ya kusahau. Ukipata kwengine we njoo nikulipe, na hii si ya kusahau.